Ndiyo maana nakuinua, ndiyo maana nakusujudu, ndiyo maana Baba, Baba, ndiyo maana Baba na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Ni siku nyingine tena ambao Bwana ameifanya kwa ajili yetu ili tukaweze kufurahia na kushangilia ndani ya siku hii katika jina la Yesu. Na kusalimu popote ulipo katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Natumai ya kwamba umeweza kukua na siku njema ya baraka na ya ushindi katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. So popote ulipo na kusalimu, nasema umebarikiwa katika jina la Yesu. Na pia tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuona siku hii, siku mpya ya baraka tena, ikiwa ni Jumapili ya pili ya mwezi wa pili. Amen. Sisi tunamshukuru Mungu kuamka tukiwa buheri wa afya, si kawaida, ni mkono wa Bwana. Niko hapa kuomba pamoja na wewe katika jina la Yesu. Niko hapa tukaweze kuomba maombi ya kuweza kuondoa vizuizi vya kukuzuilia kwenda katika ibada za leo katika jina la Yesu, kwa sababu mimi najua ya kwamba shetani hufanya bidii Jumapili ili watu wasiende katika maibada, wabaki manyumbani, wasalie manyumbani, ili afanye vitu vyake, ili afanye mambo yake katika jina la Yesu. Na je, wajua shetani hupinga watu kwenda katika ibada? Wewe unajua hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Shetani hupinga watu kwenda ibada. Shetani hupinga watu katika kufanya mambo ya Mungu. Shetani ni nambari ya kwanza kupinga watu. Shetani huweka vizuizi usiende kwenye ibada. Shetani huweka pingamizi usiende kwenye ibada. Shetani huinua vikwazo ili usiende kwenye ibada. Shetani hupanga vyake kuhakikisha ya kwamba wewe hautaenda kwenye ibada ya siku ya leo. Kwa hivyo nataka nikuambie, mambo na ibada ni mambo ya kiroho na ni mambo yanayohusiana na Mungu. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria ya kwamba Mungu wetu ni roho na wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapaswa kumwabudu Mungu wetu, na tunajua ya kwamba siku ya leo sisi hukutana kwenye maibada. Ndiyo siku kati ya wiki mzima, siku tulio na kipindi kirefu cha kuweza kufanya ibada. Najua tunafanya ibada katikati ya wiki, Jumatatu mpaka Jumamosi, lakini hatuna muda kama siku ya leo. Siku ya leo ndiyo nafasi tulio nayo kuanzia asubuhi mpaka jioni ya kukuwa na kipindi kirefu cha kuweza kukusanyana pamoja na kuweza kulisikiliza neno la Bwana na kumtukuza Mungu. Sasa kwa wewe unapaswa kujua kwamba shetani hataki uende kwenye ibada. Shetani hataki ukusanyane na wenzako. Shetani hapendi. Samahani. Kama kuna kitu shetani hapendi dunia hii, shetani hapendi watu ambao wanamjua Mungu wakuje pamoja. Shetani hapendi. Na ndio maana shetani hufanya bidii yake yote kuhakikisha wanaomjua Mungu waishi katika kutawanyika, waishi katika kutawanyika kimawazo na pia kimwili, wasikutane pamoja, na pia kimawazo wasikuwe kimoja, ili iwe rahisi kwa yeye kufanya mambo yake. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo shetani huanza nalo ni kuweza kukupinga usiende kanisani, kukupinga usiende kwenye ibada, ili usalie nyumbani, iwe rahisi kwa yeye kukuweza kukufanya vile anataka na aweze kukuwekea mambo mengine. Unapaswa kuelewa mambo na ibada ni ya maana sana kuhusiana na maisha yako. Mambo na ibada ni ya maana sana kwa maisha yako katika jina la Yesu. Maana katika kukusanyana pamoja ndiko kunakupatia nafasi ya kuelimishwa neno la Mungu na pia kuweza kujumuika pamoja na wenzako katika jina la Yesu, kukua katika ushirika ya wapendwa. Mimi najua uko kwenye ushirika za aina nyingi, za kukusanya pesa, sijui za kufanya nini, za kufanya nini, uko kwa hizo nyingi, uko kwa chama nyingi. Ni vizuri pia uwe katika kikundi ambacho mnakutana pamoja kwa ajili ya Mungu.
Uko katika vikundi vingi sana ambao mnakutana kwa ajili ya mambo ambayo yanasaidia kuendelea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Uko na watu mnakutana kwa sababu ya kutoa pesa muweze kujengana kibiashara. Iko na watu mnakutana na wao kwa sababu ya kuelimishwa. Iko na watu wengi sana. Kama uko soko mnakutana na watu wa soko, kama unafanya kazi mnakutana na watu wa kazi, kama wewe ni mwalimu huwa mko na chama yenu, mnakutana kwa sababu ya malengo fulani ya kukusaidia dunia hii kuendelesha maisha yako. Na katika mikusanyo na mikutano mingi ambayo huwa unapatikana, unapaswa pia kupatikana katika mkutano wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwe na mahali pia mnakutana kwa sababu ya Mungu, mnakutana kwa sababu ya kuabudu Mungu, mnakutana kwa sababu ya kuelimishana neno la Mungu, mnakutana kwa sababu ya kuombeana, mnakutana kwa sababu ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niko hapa kukuambia ya kwamba shetani hutupinga tusiende kwenye maibada. Shetani huwa kinyume na wewe usiende kwenye ibada. Unaona hiyo kanisa ambayo unashiriki, shetani hataki uende. Shetani hataki uende. Na ndio maana Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa saa 1 inakutaka umetoka kwa nyumba yako. Na unajua unakuwa unajiandaa, unaenda kazi, unaandaa watoto wanaenda shule, na wewe unaenda kazi. Na wengine hata saa 12 kamili unakuwaga umetoka, masaa kama saa hii unakuwaga umetoka umeenda kazi. Lakini leo Jumapili, wacha nikuambie, utachelewa kanisani. Leo utachelewa. Na maybe kanisani unapaswa kuwa saa 2, wengine saa 3, mwisho saa 4 unapaswa kuwa kanisani. Na bado utakuja kanisa saa 5, na bado wengine mtaenda kanisa saa 6, na wengine hata mtashindwa kuenda. Umewahi kaa chini ukajiuliza ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kesho saa 1 kasorobo utakuwa uko kwa kazi. Saa 1 utakuwa umefika kitambo sana. Lakini hapa kanisani kufika unajikokota ni kwa sababu shetani hakupingi kwenda kwa kazi. Shetani hapingi watoto yako kwenda shule. Lakini hapa kanisani utapingwa kwa sababu hapa ndipo unapata nguvu za kumshinda shetani. Kumbuka, kwa kazi haupati nguvu ya kumshinda shetani. Kwa kazi unapata pesa ya kukusaidia kuishi vizuri. Kumbuka, shuleni haupati nguvu ya kumpinga shetani. Shuleni unapata nguvu ya kusoma na kuelimika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa kanisani ndio unakuja, tunakufunza neno la Mungu, unapata nguvu ya kumpinga shetani. Hapa kanisani ndio unakuja, tunakufunza neno la Mungu, unakuwa na ukweli, ukweli na kuweka huru. Na shetani hataki utembee katika uhuru. Shetani hataki uwe huru. Shetani anataka uwe mtumwa ili akutumie vile anataka. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka ujue kwamba usichukulie tu kwenda kanisani ni hivi. Shetani hutumia akili kukupinga usiende kanisani. Maandiko yanasema katika Waefeso 6 natumai 12 ama 11 ya kwamba vaeni silaha zote za Mungu. 11, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani, ujanja wa shetani, mbinu za shetani, ukora wa shetani, uwerevu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tuzipinge hizo ujanja ambazo anatumia. Hiyo ni kumaanisha kwamba vile shetani atakuzuilia kwenda kanisani, hautajua kama ni shetani. Maana pia shetani anatumia watu na pia anatumia vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, shetani anatumia watu na pia anatumia vitu, na pia anaweza akatumia hali jinsi ilivyo. Anaweza akatumia magonjwa kukuzuilia usiende. Anaweza akatumia vikwazo usikuje. Anaweza akatumia marafiki usikuje. Anaweza akatumia chochote kuhakikisha utakuja. Anaweza akatumia stima, kukawa na shida ya stima tu na nguo hujapiga pasi, kosa tu kwenda kanisani. Anaweza akatumia pasi tu ukachoma nguo yako ukakosa kuja kanisani. Anaweza akaachilia tu mkavurugana dakika chache kwa hiyo nyumba, ukakasirika ukasema hata kanisa siendi. Anaweza tumia kuumwa na kichwa, ujipate asubuhi ya leo ndio unahisi kuumwa na kichwa ili tu usiende kanisani. Ana mbinu nyingi ambazo shetani anatumia Kuhakikisha tu wewe usiende kanisani. Sijui ni gani ametumia, ni nini imeanza kukupata saa hii? Ni nini inakusababisha saa hii umeanza kusema hata leo siendi kanisani? Ni nini ametumia tayari kuhakikisha hutaenda kanisani? Sikiliza, lazima ushinde ujanja wa shetani uende kanisani kwenye ibada. Lazima ushinde mbinu zenye shetani anatumia ili uweze kwenda kwenye maibada katika jina la Yesu. Mungu ako na neno juu yako. Maandiko yanasema katika Yohana 6 ya kwamba Yesu Kristo ni chakula cha uzima. Kwa hivyo kila hili neno unakuwa na uzima. Yesu Kristo, neno la Mungu ni chakula cha uzima. Neno la Mungu ni maji ya uzima. Ukinywa unakuwa na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui ni nini shetani anatumia asubuhi ya leo kukuzuilia usiende kanisani. Umeamka, umeanza kuhisi mwili vibaya. Umeamka ni kichwa kinauma. Umeamka mmekorofishana. Umeamka mmekwazana. Wengine mlianza jana, ndio shetani alianza kukuataka kuhakikisha hautaenda kanisani. Ni wakati wa wewe kujifunza kila Jumapili kwenda kanisani ni vita. Lazima ushinde ujanja wa shetani uende kanisani. Lazima ushinde mbinu za shetani uende kanisani. Lazima ushinde vita ambavyo unapigwa na adui usiende kanisani. Lazima uelewe ya kwamba uko kwenye vita, na vita hivi kumeinuliwa ma spirits za kufanya bidii usiende kanisani. Hizo ndizo roho zimeachiliwa siku ya leo. Hizo ndizo roho zilianza achiliwa jana usiku. Zihakikishe idadi kubwa ya wapendwa wasiende kanisani. Zihakikishe idadi kubwa ya wamama wasiende kanisani. Zihakikishe idadi kubwa ya wazee, vijana, watoto wasiende kanisani. Wengi wanazuiliwa. Lakini kwa wewe uliyeokoka, unapaswa ujue kwamba kwenda kanisani ni vita. Kwenda kanisani ni vita. Lazima nishinde changamoto za kunizuilia kwenda kanisani ili niweze kwenda. Sikia vile Paulo anasema katika Wathesalonike wa kwanza 1:2-17. Wathesalonike wa kwanza 2:17 anasema, lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani sana, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Na Paulo, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuilia. Paulo anasema na shetani akatuzuilia kukuja huko, kumaanisha ya kwamba asubuhi ya leo kuna vizuizi ambavyo vimeinuliwa vya kukuzuilia usiende. Na ndio nasema lazima ushinde vizuizi ili uweze kuenda kanisani. Paulo anasema tulitaka kukuja. Najua kuna watu wengi sana mko kwa nyumba mnataka kuenda kwenye maibada. Wamama wanataka kwenda, wazee wanataka kwenda, vijana wanataka kwenda, watoto wanataka kwenda, kuna mpaka wenye dhambi wanataka kwenda, lakini kuna vizuizi. Maandiko yanasema ya kwamba lakini shetani akatuzuilia, kumaanisha kwamba aliweka kizuizi. Wakati wa Yesu katika kitabu cha Mathayo 16:21 na kuendelea, Yesu wakati wake wa kusulubishwa ulipofika aende, akawaambia wanafunzi wake, imenipasa kwenda Yerusalemu. Shetani alikimbia akaweka kizuizi asiende, na hakutumia watu wa mbali, alitumia Petero aliyekuwa karibu na yeye. Sio watu wa mbali watatumika. Chunga, mtoto wako anaweza katumika, mme wako anaweza katumika, mke wako anaweza katumika, jirani wowote walio karibu na wewe wanaweza wakatumika kuwa kikwazo cha wewe usiende kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Biblia inatuhimiza tukutane pamoja. Wewe kukaa kwa nyumba sio kukutana pamoja. Wewe kuangalia runinga yako ama TV sio kukutana pamoja. Wewe kuangalia kwa simu na ukae kwa nyumba sio kukutana pamoja. Runinga na simu ni kwa ajili ya wale ambao kabisa kabisa tuko na wagonjwa wako kwa manyumba, tuko na watu wako kazini, tunajaribu pia wao tuwafikie. Lakini kwa wewe uliye na uhuru wa kupatikana kwenye ibada, hapana, unapaswa kuenda kanisani katika jina la Yesu.
Kwa hivyo nataka niombe pamoja na wewe kwa sababu ya kuenda kanisani katika jina la Yesu. Nataka niombe ombi la kuondoa vizuizi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kushukuru na kutukuza na kuinua asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Nasema asante kwa wema wako, nasema asante kwa fadhili zako. Asubuhi ya leo Bwana, ninaomba na wapendwa katika jina la Yesu popote walipo wanapotazama, ninawaombea kushinda kila vizuizi ambavyo vimeinuliwa vya kuwazuilia kuweza kwenda kwenye maibada katika jina la Yesu. Kila kizuizi ambacho shetani amekusudia kutumia siku ya leo ili usienende kwenye ibada, na kiondoa katika jina la Yesu, na kiondoa katika jina la Yesu. Na ninatangaza kufunguliwa kwa maisha yako, natangaza na kufungua kwenda kwenye ibada katika jina la Yesu. Baba, na kutukuza, Baba, na kuinua na kuhimidi kwa kuwa wewe ni mwema. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Naomba na kuamini, sema amen. Pia nawe omba kinyume na kila kizuizi, pingamizi ya kukuzuilia kwenda kwenye ibada, na hakikisha umeenda kwenye ibada. Nazidi kusema, kama ulikwazwa kwa hiyo kanisa na ukasema sitaenda hiyo kanisa tena, hapana, kaa kwa nyumba. Kanisa ni mingi, tafuta kanisa ingine. Si lazima tukae kwa kanisa moja, hapana, si lazima. Na kama imefika kiwango huwezi enda hiyo kanisa tena, please, kuna hiyo kanisa ingine, enda hiyo ingine. Kukaa kwa nyumba hiyo ni ujinga. Kukaa kwa nyumba wewe ndio utaumia. Ile kanisa haiwezi umia, ile kanisa itaendelea. Bwana Yesu asifiwe. So hapana kuwa nilikwazwa sijui na nani, sijui ni nini ilifanyika kwa kanisa ndio ukawacha kwenda kanisani. Sasa unakaa kwa nyumba una punish pastor. Hakuna pastor una punish, ni wewe unajipunish. Pastor ataendelea, kanisa itaendelea. Wewe tu ndio utakuwa na shida kwa sababu wewe ndio unakosa ushirika. Fanya hivi, tafuta ushirika nyingine. Ushirika ni nyingi, tafuta ingine, hakikisha unaenda kulishwa neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ambaye unasema sijawahi enda kanisani, unapaswa kuanza kuwaza kuhusu kuenda kwenye ibada. Nilikwambia kanisa haliendwi na watu wameokoka tu. Kanisa ni ya kila mtu. Hakuna watu fulani ndio wanaoruhusiwa kwenda sokoni. Hapa kanisani pia ni kama sokoni, mlango uko wazi kila mtu. Okay, pengine makanisa mengine, kuna baadhi ya makanisa lazima kuna masharti, lakini kuna makanisa najua ambayo yanahubiri Biblia vizuri, hakuna mtu hapaswi kwenda kwa hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na tuende kanisani kuokoka, tunaenda kanisani kulisikiliza neno la Mungu. Kuokoka ni maamuzi yako. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nikukaribishe mpendwa, wewe mkazi wa hapa Kericho, katika ibada zetu za siku ya leo. Wengi wenyu mnajua mahali tupo katika jina la Yesu. Kanisa haiendi na watu wameokoka tu. Kanisa ni ya kila mtu. Kila mtu. Umeokoka, mlevi, malaya, kahaba, sijui nani, muuaji, nani. Kanisa ni ya kila mtu. Hakuna ati kanisa ni ya watu wameokoka, haifanyagwi hivyo. Hapa kwetu kanisa si ya watu wameokoka peke yake. Ukija hapa kwetu utapata kuna watu hawajaokoka, utapata kuna watu wameokoka. Wote wako, kwa sababu neno la Mungu linapaswa kusikilizwa na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo mimi ninaamini. Bwana asifiwe. Na ukija hapa kwetu si lazima unyoe hizo rasta zako. Kuja nazo. Ukija hapa kwetu si lazima uvae suti, kuja na hiyo nguo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianze kusema unajua sina nguo ya kwenda kanisani. Kuna nguo ya kwenda kanisani kweli? Wewe kuja. Ile nguo unaendaka nayo kazi, kuja nayo katika jina la Yesu. Usizuiliwe chochote. Mimi nakukaribisha kwa jina la Yesu. Kanisa la Winners linapatikana Kericho Town, nyuma ya Shivling Supermarket, kwa uwanja wa Soek Driving School. Ukija hapo utapata kanisa ama nyumba imejengwa na vioo. Hapo ndio tunakutana na nakukaribisha leo. Tuko na wageni kutoka Mombasa na kutoka Scotland ambao wamezidi kutubariki kwa wiki mzima, na nakukaribisha tukaweze barikiwa pamoja na wewe. Tutakuwa hapa na ibada mchana mpaka saa 7 na pia tutakuwa na ibada nyingine saa 10. Nakukaribisha siku ya leo kutoka hapa kwangu na kuacha ujiandae ukuje kanisani kwa jina la Yesu. Amen.